Hasa watu wa Ndala. Nawashukuru sana na Mungu aendelee kuwabariki, aendelee kuwapa moyo mzuri wa kunikumbuka na kukumbukana. Ndio haya ndio ni maisha, si ndio? Maisha ni kupendana, maisha ni kukumbukana. Nawashukuruni sana. Nikija upande wa kijana wetu Niko, nikupongeze kwa hatua hii. Umeacha Dar es Salaam, umeacha Kibaha, umeacha Morogoro, ukaacha Dodoma, ukaacha Singida, ukaja Tabora nyumbani Ndala. Nikupongeze sana. Nakufahamu ni kijana wetu ambao ni mpiganaji kweli kweli. Wakati niko Dar es Salaam tulikuwa tunawasiliana sana. Tulikutana, ukaniambia bwana, mimi na maisha yangu ndio napigana maisha huko, natafuta maisha. Lakini hata kama ulikuwa Dar es Salaam, lakini ulikuwa ukija huku, ilikuwa ni lazima tutafutane, tukae, tunywe soda, tupige stori hasa ya maendeleo. Kwa hiyo nikushukuru sana kwa kukumbuka watu wa Ndala, kwa kukumbuka nyumbani, kuja kuwekeza nyumbani. Wanasema nyumbani ni nyumbani tu, si ndio? Yaani kuna watu ambao akitoka ametoka, si ndio? Yaani kuna watu ambao ametoka ametoka. Utakuja kumuona siku ya maiti ambayo inaletwa nyumbani, si ndio? Na wengine hata maiti huwezi kuiona, si ndio? Lakini ndugu yetu Niko anatuonyesha mfano, nyumbani ni nyumbani. Lazima ufanye maendeleo nyumbani ili watu ambao wako nyumbani waendelee kuona maendeleo yako na ustawi wako. Na hapa maana yake umetoa shule kwa watu wengine. Kwa yule ambayo alikuwa anamtazamo kwenda kuwekeza mbali, ataona umuhimu wa kuja kuwekeza wapi? Hapa Ndala au nyumbani. Kwa hiyo nikupongeze sana. Najua Ndala kuna biashara nyingi, usalama wa kutosha, ina watu wengi, ina wafanyabiashara wengi. Hapa sio kwamba umepoteza, ila umeweka nini? Akiba ya baadaye. Ni maisha yako ya kila siku. Nina imani kabisa kwamba hapa hujawekeza, hujapoteza, ila utaendelea kupata faida na jengo lipo na maisha yako yataendelea kuwa bora. Vile vile nakutakia uweke na mambo mengine makubwa.